Karibu sana mtazamaji wetu mpendwa katika kipindi hichi maalum cha afya ya mama na mtoto, kipindi kinacholenga kukuelimisha, kukuhamasisha na kuimarisha afya za familia zetu. Leo tutazungumzia mada muhimu sana, msaada wa baba kwa mkewe anapobeba ujauzito. Ujauzito ni kipindi cha mabadiliko makubwa kwa mwanamke, kimwili, kiakili na kihisia. Ni kipindi kinachohitaji upendo, msaada na faraja kutoka kwa wale waliomzunguka, hasa baba mtoto anayetarajiwa. Katika kufahamu mengi katika mada hii, nimefanya mazungumzo na Bwana Saidi Mapuri. Yeye ni muuguzi na mkunga kutoka kituo cha afya Sebleni.
Kama ambavyo tumekuwa tukitoa mada mbalimbali kupitia katika media mbalimbali, na leo tutazungumzia mada ambayo inazungumzia kwamba baba kama baba ana msaada gani wakati mama yuko katika ujauzito. Kwani tunajua kwamba ni kweli kabisa kwamba baba ni lazima achukue nafasi kuhakikisha anachukua nafasi ya kuhakikisha mama anailea vizuri mimba yake. Sasa cha kwanza ambacho baba anatakiwa kuhakikisha mimba mkewe anailea vizuri, kwanza ni kuhakikisha anatoa msaada kihisia na kisaikolojia. Kama tunavyojua kwamba mama anapokuwa na ujauzito kuna mambo mengi sana yanamtokea. Kwa hiyo furaha, faraja pamoja na upendo unahitajika kwa baba ili kuhakikisha mama anailea vizuri ile mimba, kwa sababu tufahamu kwamba mama anapokuwa ana huzuni, anapokuwa hana furaha, hata kitoto pia nacho kinakuwa hakina furaha. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana baba anapotoa furaha kwa mama, upendo. Hii inasaidia mama kuilea mimba vizuri zaidi. Tukisema kihisia na kisaikolojia, kama tunavyojua kwamba mama anapokuwa mjamzito mara nyingi sana anakuwa na mawazo sana, na hasa hasa kwa mama ambaye ndo kwanza amebeba ujauzito, anajiuliza kipindi pengine cha kujifungua itakuwaje, lakini pia pengine anapata changamoto za kutapika, yani hana raha manake. Kwa hiyo kipindi hichi baba anatakiwa akae naye karibu ili kumliwaza na kuhakikisha anapunguza mawazo. Cha pili ambacho baba kama baba anatakiwa akifanye ni kuhakikisha anamsaidia kimwili. Kama tunavyojua kwamba mama mjamzito anapokuwa mjamzito kuna baadhi ya kazi mara nyingi anakuwa haziwezi. Kwa hiyo baba kama baba anatakiwa abebe majukumu haya. Cha kwanza ajitahidi sana kumsaidia kama kupika, lakini kufua. Kipindi ambacho pengine mama alikuwa si mjamzito alikuwa anaweza kufanya kazi hizi, lakini wakati huu sasa mama ameshindwa kufanya kazi, ingawa anaweza akafanya, lakini sio kama mwanzo alipokuwa mjamzito. Kwa hiyo kimwili lazima baba achukue jukumu la kusaidia kazi za kupika, kazi za kufua, lakini pia na kushughulikia wale watoto nyumbani. Lakini kitu kingine ambacho anatakiwa kifanye ni kuhakikisha anamsaidia kumpeleka mama kliniki kufanya vipimo. Kwa hiyo hii pia kimwili inasaidia sana.
Msaada wa baba hauishi tu kutoa fedha na kumsaidia kazi za nyumbani, bali kuongozana naye kwenda kliniki ni jambo muhimu mno kwa ustawi wa mama na mtoto aliyeko tumboni.
Tunashauri sana mama anapokwenda kliniki aongozane na mwenza wake. Hii kwanza inaleta faraja na upendo kwa sababu watakuwa wanaongozana. Lakini kule kliniki kuna mambo mengi yanatakiwa yafanye kwa pamoja, hasa hasa vipimo. Tunashauri sana baba pamoja na mama wafanye vipimo kwa pamoja, ili tunapotoa majibu yawe ya pamoja na wawe wanafahamiana, kumbe sisi sote afya zetu ziko vizuri. Tunasema kwamba msaada kwa baba kwa mama mjamzito ni lazima mama anapokwenda kliniki ni lazima wafuatane. Wanapofuatana kuna vitu vingi sana ambavyo tunakwenda kuwafanyia kwenye kliniki. Kwanza tunakwenda kuwafanyia uchunguzi wa awali, hasa hasa mama anapoanza kwenda kliniki. Kwa hiyo ni muhimu sana baba, ama ni wajibu na msaada kuhakikisha anaambatana na mwenzake kwenda kufanya vipimo ama kliniki pindi ambapo mama anapoanza kliniki ya ujauzito. Kuna umuhimu wa kwenda na baba mama mjamzito, ambapo hii itasaidia sana kwanza kuongeza upendo baina ya mama na mumewe. Lakini kitu cha muhimu zaidi ambacho tunakipata hapa, tunapata kuwapima wote kwa pamoja.
Tukishawapima kwa pamoja, tunawapa majibu kwa pamoja. Sasa tunapotoa majibu kwa pamoja, inakuwa ni rahisi sasa kufahamiana namna gani afya zao zinaendelea. Lakini pia tunapotoa elimu za afya sasa juu ya changamoto ambazo zinaweza zikatokea, najua kuna changamoto zinatokea, pengine dalili za hatari. Kwa hiyo tunapotoa elimu wakati wote wapo wanafahamu, kumbe ikitokea changamoto hii ni dalili ya hatari, na kwa rahisi kukimbilia kituo cha afya kwa pamoja. Chingine baba kama baba ambacho anapaswa kukifanya, lazima atoe msaada wa kifedha kwa mama mjamzito. Na tunaposema msaada wa kifedha, tunajua wakati mwingine mama anahitajika, kwa mfano inawezekana baba pengine haendi clinic, lakini anahitaji nauli mama. Kwa hiyo lazima aandae pesa ambazo zitampeleka kwenye kituo cha afya na kurudi nyumbani. Lakini pia msaada wa kifedha, kuna baadhi ya vitu anaweza kakosa kwenye vituo vya afya, lakini sasa mfano dawa, inatokea wakati mwingine dawa zinakosekana. Kwa hiyo ni wajibu baba kuweza kutoa pesa, akatafute pesa, akatafute dawa ili aendelee kutumia. Kwa mfano dawa za kuongeza damu, hizi ni muhimu sana, mama hatakiwi kuzikosa. Kwa hiyo ni muhimu sana baba kuhakikisha anatoa msaada wa kifedha pindi mama anapokuwa mjamzito.
Naam, kuna nyingine ambayo ni muhimu sana baba anatakiwa ajiandae wakati mama anapobeba ujauzito.
Kabisa kabisa. Nyingine ambayo ni muhimu sana na anatakiwa ajiandae wakati mama anapokaribia kujifungua, tunatakiwa nyumbani tuweke mazingira vizuri, kwa sababu unapokuwa hujaandaa mazingira pengine kuna watoto nyumbani. Kwa hiyo baba ni wajibu wa kuhakikisha wakati mama anapokwenda kujifungua nyumbani kutakuwa na mazingira gani, watoto wanatakiwa wakae na nani. Kwa hiyo ni wajibu wa baba kuhakikisha mazingira ya nyumbani yanakuwa salama pindi ambapo anapompeleka mwenzi wake kwenda kujifungua.
Tafiti zinaonyesha kuwa hakuna idadi kamili ya baba kuhudhuria kliniki ya wajawazito Zanzibar, yaani Unguja na Pemba, ila inaeleza kuwa idadi zinaongezeka siku hadi siku.
Kwa kweli kwa uzoefu wangu kwa sasa, hapo nyuma kwa kweli uelewa ulikuwa ni mdogo sana. Kwa kweli kwa siku naweza pengine kupokea kina baba pengine mmoja ama wawili wameongozana na baba zao na baba wajawazito na mama wajawazito. Lakini kwa sasa kwa kweli baba wamekuwa wanaona kumbe iko haja ya kuhakikisha nao wanahakikisha wanachukua nafasi kuhakikisha mama anapokuwa mjamzito. Kwa kweli sasa mambo yanakwenda vizuri kwa kuwa tunatoa hizi elimu kuhakikisha mama anapokuwa mjamzito iko haja sasa ya kuweza kuchukua msaada mkubwa ili kuhakikisha mimba inalelewa vizuri na kuhakikisha mama hafikii changamoto yoyote. Athari ambazo zinaweza zikapatikana pindi ambapo baba mashirikiano yakakosa kwa mama. Cha kwanza tulisema mama anapokuwa mjamzito mara nyingi anakuwa na msongo wa mawazo kisaikolojia, kwa maana ile anapokuwa na msongo wa mawazo inaweza ikamchukua, hana furaha, hana raha. Kwa hiyo ile inaweza kumchukua mpaka mtoto akapata changamoto, kwa sababu tunafahamu ili ufanye kitu chochote lazima uwe na furaha. Inawezekana akakosa hamu ya kula. Akikosa hamu ya kula, sasa changamoto itakuwa kwa mama na kwa mtoto, virutubisho vinapotea. Kwa hiyo iko haja ya kuhakikisha hili jambo linatokea. Lakini kitu kingine tumesema kimwili, akikosa mama msaada wa baba kumsaidia kazi za nyumbani, kuna uwezekano wa kwenda kuharibu mimba, kwa sababu kuna kazi ambazo hatakiwi mama kuzifanya, kazi za nzito za kubeba madumu ya maji. Hii inaweza ikampelekea mama kupoteza kitoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kitu hicho kinafanyika. Na mambo mengine pia yanaweza katokea pindi ambapo akikosa usaidizi kutoka kwa baba.
Je, baba anayeshirikiana na mkewe huleta tofauti gani kubwa?
Mama ambaye anapata huduma kutoka kwa baba, ama baba ambaye anatimiza majukumu ambayo tuliyoyazungumza, mara nyingi sana mama huyo anakuwa changamoto ni chache sana za kiafya. Lakini mama ambaye anakosa msaada kwa mumewe, kuna changamoto nyingi sana zinajitokeza. Mfano wa changamoto, mara nyingi sana anaweza kaja mama anasikitika kwamba mume wangu kwa kweli hakuna mashirikiano, ndio maana napata changamoto nyingi, sina hamu ya kula, ndio maana hata damu ya wingi wa damu unashuka kwa sababu sina hamu ya kula. Lakini kwa mtu ambaye kuna mchango mzuri kwa mumewe, chakula anakula vizuri, ana furaha, Kwa hiyo afya yake inakuwa ni nzuri zaidi.
Ni ukweli usiopingika kwamba baadhi ya baba hukwepa majukumu yao muhimu, ikiwemo la kuongozana kliniki na wenzi wao wakisema ni jambo la wanawake. Je, Wizara ya Afya Zanzibar inafanya nini kuondoa imani hizo potofu?
Hatua ambazo sasa tumeanza kuzichukua, hatua ya kwanza ni kutoa elimu ya afya kupitia kwenye media kama hizi. Tunapotoa elimu kama hizi, na hakika kabisa jamii inasikiliza, na ikisikiliza basi inaweza ikachukua hatua zaidi. Lakini kitu kingine ambacho tunachukua hatua ni kuhakikisha tunapita kwenye jamii. Hivi sasa tunashukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Hawa tunawapa uwezo wa kuweza kutoa elimu kama hizi, kwa namna gani kuna umuhimu wanaume nao kuweza kushiriki pindi ambapo mama mjamzito anapokuwa mjamzito kumsaidia. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha tunatoa elimu ili kuweza sasa kuwasaidia kina mama na kina baba kuweza kufahamu majukumu yao. Lakini chengine tunajitahidi kuhakikisha bahati baba anapokuja kituo cha afya tunatoa taaluma hizi kuhakikisha na yeye sasa anapokwenda kwenye jamii yake anaweza kukaa na vijana wenziwe akatoa taaluma hizi. Kwa hiyo hizo ndizo juhudi ambazo tumekuwa tukizitoa sasa. Baada ya kutoa hizi huduma, taaluma hizi, tunaona mwamko upo sasa. Kituo chetu cha Sebleni sasa tunaona wanaume wengi wanaambatana na kina mama kuja kupata huduma za kliniki ya mama na mtoto. Na tunawaambia aliyekuja na mumewe atahudumiwa mwanzo. Kwa hiyo hicho ndio kinafanya sasa watu wengi wanakuja. Kwa hiyo kuna priority ambayo tunaitoa kwa yule yoyote ambaye aliyekuja na mumewe anahudumiwa mwanzo. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Tunajaribu kuhakikisha wanaume wanaendelea kuhudhuria na wenza wao ni kwa kuwapa huduma rafiki. Sawa, nikisema huduma rafiki ni kuhakikisha wanapofika lazima tuhakikishe tunakaa yeye na mwenzake kwenye sehemu husika. Unaweza akaja mtu na mumewe, lakini ikawa sehemu ni unatoa huduma mbele za watu. Lakini ile kukaa tu sehemu ambayo ni husika, ile inamvutia, kumbe kuna usiri ambao taarifa ambazo tunapewa mimi na mke wangu hazisikiki na mtu mwingine. Kwa hiyo ile inawavutia. Lakini pia tunazidi kuwapa umuhimu sasa wa namna gani wanapokuja na mwenza wao, inasaidia zaidi hata kuwapa majibu, wakaondoka wote wanafurahika kwa majibu yale. Kwa hiyo ile inawavutia zaidi. Kwa hiyo nawasihi sana kina baba wajitahidi sana kuhakikisha wanawasaidia kina mama pindi ambapo wanapokuwa wajawazito. Wanatoa msaada kwa kila hali ili kuhakikisha mama asiingie kwenye changamoto za kiafya. Hii itatusaidia sana hata kudumisha upendo, kudumisha ndoa zetu. Kwa hiyo muhimu sana kuhakikisha kina baba wanasaidia kina mama, wanatoa msaada wa kutosha kuhakikisha sasa tunakwenda kujenga taifa ambalo liko imara zaidi na zaidi.
Tusisahau kuwa ukaribu wa baba hujenga uhusiano mzuri na mtoto tangu akiwa tumboni. Sauti ya baba inaweza kutambulika na mtoto akiwa tumboni. Hivyo mawasiliano ya mapema yanaweza kuanza kabla mtoto hajazaliwa. Hivyo basi, baba unapomshika mkono mkeo na kusema tuko pamoja katika safari hii, unakuwa umeanza safari ya malezi kwa vitendo. Ujauzito sio safari ya mama tu, bali ni safari ya familia. Wito wetu kwa baba wote ni muhimu sana kusimama bega kwa bega na mkeo katika kipindi hichi muhimu, kwani msaada wako ni dawa, faraja na baraka. Hadi hapa ndio tamati ya kipindi chetu cha afya ya mama na mtoto. Asante kwa kututazama. Mimi ni Sabra Suleiman wa Al Noor Online TV. Usisahau kushare na kusubscribe ili uendelee kufikiwa na vipindi vyetu mbalimbali. Kwaheri.